Kwa majina naitwa Paul Nkunja, mi ni mkaaji wa Mwangaza, lakini hapo tulipo tunaungana grupu ya watu wengi waathiriwa katika mji wa Isiolo, kwa sababu kuko na watu wametoka area ya Mwangaza, kuna wale wanatoka Kiwanjani, kuna wale wanatoka Tururuba, kuna wale wanatoka Checheles, Kambe ya Juu na Mabatini. Letu ile tunalalamikia zaidi ni kuhusu unyakuzi wa mashamba katika area zetu, kwa sababu ile tumekaa hapa sisi ni kikundi kikubwa, lakini tulichagua watu wachache ndio wakuja wa represent wengine. Tumejaribu kulalamika mambo mengi kuhusu mashamba kwa sababu dhuluma ile tumefanyiwa hatuoni tukisaidiwa na serikali ya county, serikali ya national government, kwa sababu of late tulienda tukaripoti, hata tukaandika barua mpaka kwa national government na tukapewa barua tukaletea county governor wa Isiolo Bwana Daktari Mohamed Kuti, na hata wale hawajatujibu kitu, na tukapelekea ingine yule alikuwa secretary wa National Land Commission Isiolo, na hakuna kitu tumepata. Na malalamishi yetu ilikuwa hivi, kwa sababu tuko na dispute mingi katika court. Tuko na dispute moja ya 20, dispute number 6 of 2011, dispute number 30 of 2016, na hizi zote hazijakuwa resolved. Sasa ndio tunauliza kwa sababu sisi ni walalamishi na hii kesi siko kotini. County government imetangaza inasema itafanya titling. Je, sisi ambao tuko na malalamishi na kesi yetu haijaisha na tunajua wanyakuzi ndio wako kwa shamba yetu, tutasaidika namna gani? Ndio tunauliza serikali ya county government na serikali kuu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waangalie watu wa Isiolo wale wako na malalamishi, kwa sababu wengi wamepoteza hata viungo vingine vya mwili, wamepigwa, wakanyanyaswa na hata kesi zao hakuna kitu imefanyika. Wengine wamezika watoto katika hizo ploti zao, na hata hizo ploti zimenyakuliwa, na hata wakienda kucomplain kwa polisi hakuna kitu imefanyika, wala wa county government. Ndio tunauliza hii ardhi house, kwani kuna Wakenya ina ngapi? Kwa sababu hata sisi tunaamini ni Wakenya ambao tunalipa ushuru, tunawalipa hata wakiwa katika hiyo maofisi. Kwa hivyo wanafaa watutumikie, lakini tukienda pale unaona kama kesi ya number 6 of 2011 hakuna kitu imefanyika, ni kuahirishwa. Kesi number 30 of 2016 sio iko court, na kuna wengine individual wameenda court kwa sababu hii mambo imeshindikana. Tunauliza serikali inaweza itusaidie tafadhali, kwa sababu hii titling ikifanywa itafanyiwa mabwenyenye, land grabbers, lakini sio wenyeji wale wamelalamika. Kile kitu tungezungumzia kuhusu titling, tunasema kwetu kuko na dispute. Hatujakataa Isiolo ipatiwe titles.
Mahali hakuna shida.
Kama mahali hakuna dispute, title ipatianwe, lakini pahali iko na dispute na tunalalamikia, hata sisi tuangaliwe, kwa sababu hatuwezi kuona ikiwa mzuri bwenyenye apatiwe shamba yako na apatiwe title na wewe uachwe nje. Kwa hivyo hiyo ndio malalamishi yetu, na tunajua Mheshimiwa Kuti anajua hivyo, kwa sababu Mheshimiwa Kuti yeye mwenyewe ako na shamba Mwangaza na yeye akuwa mkoaji wa Mwangaza, ako na shamba Mwangaza. Kwa hivyo yeye anataka ipeanwe titling kwa sababu hata yeye anajua vile amefanya Mwangaza, hata yeye amenyakua huko, kwa sababu hatuwezi sema ali. The problem is hii digital imeleta a lot of problem.
Wameshapima. Wanapimaga na mtu.
Sasa mtu ana download ana Google Mwangaza. Yeye anapima akiwa kwa ofisi. So by the end of the day, kwa sababu ako na ile picture, wewe unakuta kwako kumepatiwa mtu mwingine na ako na barua na wewe uko hapo. So the ones who are on the ground, they are not the ones who are owning the allotment letters. That is the problem we own in Isiolo. Na tunakubaliana kabisa na tena na lugha moja. Ofisi ya Ardhi House Isiolo, yeye ndio chanzo cha problem ile tuko naye hapa Isiolo, kwa sababu hakuna vile utafanya double allocation, kwa sababu kama surveyor ni moja, physical planner ni moja.
How can yeye anaweza kuja azi kwa plot moja apeane apea Abdia na allotment letter, ampee plan, apee Paul plan hapo, apee Njeni plan hapo? Si unaona hiyo ni part of the corruption which is in Isiolo Ardhi House. Na pale hata ukienda saa hii uende ujaribu kununua map. Na ile kitu ingine tunaleta problem kwake na imetuletea shida kubwa. In new mapping, new planning in Isiolo. Wamefanya new planning na hawaja involve wananchi. Wamefanyia tu kwa ofisi, lakini mwananchi ukienda umwambie, hata wengi hapa wale wako na maplots, uwaitishe umwambie mtu akupatie ile allotment letter na PDP ako naye, utaenda uone na ya leo ni tofauti. Hata nyinyi reporters mkienda muinvestigate hii issues, planning muangalie ya kutoka 2004 mpaka saa hii. Hapa wacha tuseme 2004 kwa sababu ndio mambo ya balloting related. 2004 muangalie kutoka 2004 mpaka up to date. Muende muangalie ni plan ngapi zimechorwa katika Isiolo. Kwa hivyo mtajua na muelewe na muone vile tunasema sio uongo, kama mtakubaliwa kuangalia.
Naitwa Richard Mechobo kutoka Cheselesi. Hii issues ya grabbing ya mashamba tumeteseka ya kutosha anyway. Na si ati tuko wawili hivi ama watatu, tuko watu wengi ambayo tumenyang'anywa, na watu ambaye wale wanatunyang'anya ni watu ambaye wako maofisini, si ati tunanyang'anya.
Eleza your personal experience, eh?
Yeah.
Ulinyang'anywa wewe sasa.
Kama mimi kwangu Cheselesi pale nimeshanyang'anywa, na wale wameninyang'anya ni watu wako ofisini ambaye nimeshughulika nao kutoka 2013. Tumeandamana kwa makesi mingi. Tukiingia kwa kesi hii wananiambia wako na gavana na wako na serikali kuu na wako na maofisa ya Ardhi House, hakuna mahali naweza wapeleka. Na ndio unaona mpaka wa saa hii mimi saa hii niko hapa nahofia maisha yangu kwa sababu hata mahali nakaa ninahofia kwa sababu hao ni watu ambao wamenithreaten, wakaniambia na ukizidi zaidi maisha yako tunaweza yadai. Nikaenda mpaka nikapiga report hata kwa CID, wako na hiyo report ni na ofisi ya DO. Nimeingia huko nikawaeleza venye nimethreateniwa kwa sababu ya hiyo shamba. Mpaka wa saa hiyo shamba sikanyangangi, na hata ile nyumba nilikuwa nimejenga ilimomolewa, fence wamemomoa na wakaanza kuweka yao, na sasa nimeshindwa nitafanya nini. Ndivyo naomba serikali kuu itusaidie.
Naitwa Mary Njeri, mimi mkaaji wa Isiolo. Shamba yangu ni Cheselesi. Bwana yangu hapa alikuja 1978 akiwa askari. Mimi Cheselesi ndio wa kwanza kuingia huko na ndio wa kwanza kulima, na ile kitu inashangaza ni vile hii serikali revolution imeingia 2013 ndio maneno imetokea, hata ballot imetolewa. Sasa ni wakora wamekuja. Wakora wanakuja wanaingia kwa mashamba ya watu, wanauza na wanajenga. Kitu ningesema tena niongee, kuna court order 2011. Na hii court order hakuna mtu anatii court order kwanza ya Mwangaza. Hawatii, wanajenga. Na ninashangaa kama kuna serikali na court order imewekwa, ni nani ako juu ya sheria? Kitu kingine niongee maneno ya Cheselesi. Cheselesi hiyo kiwanjani, hiyo Cheselesi shamba yetu ya mzee Timothy Karuga. Kama si askari, kama si ya CID, tungekuwa tumekufa. Document ziko, imefanywa investigation, lakini hawa mabwenyenye magroup, unajua hawa watu wamekuja in form of groups, inajiita Kiap, inajiita Sharafu. Alafu hawa ndio watu wanakuja kufora watu mashamba. Na ukiwaambia watoke wanasema wana godfather juu, sijui nini, wanasema huko juu kuna watu wanasaidia kutengeneza map. Na ndio tunasikia tukisema map from 1992, kila from 1992 207 mpaka saa hii kila siku map inabadilishwa. Kila siku map inabadilishwa. Hofu yetu ni hii sasa. Na swali ni hii. Kama hawa watu wametoa watu kwa maboma zao, na shamba moja iko na document kama 5, document 6. Na ukienda pale Ardhi House wataki kuangalia mtu, wataki kuona mtu kwa Ardhi House. Na kweli kweli hawa watu ndio wamekuwa kwa hiyo Ardhi House. Sisi ile hofu tuko nayo. Juu kama watu walitolewa kwao, itakuja namna gani? Vile tuliotolewa wakati wa ballot, mashamba ikaenda. Tukiwa na watu wakiwa na madocument, si ndio hata sasa itaenda. Si itaenda saa hii. Hiyo ndio hofu yetu. Kama kulie document watu walinyang'anywa mashamba yao 205 na ballot. Na saa hii na yeye alikuwa tu huko juu, huko kama MP. Amekuwa senator huko juu.
Ameofasia nini akiwa senator? Amesema nini? Akiwa, kwa sababu tulikuwa tunasema mashamba imeenda. Sisi mnatuona hapa, hakuna ofisi tujakanyaga. Tumeenda kwa Land Commission Nairobi, hiyo ni one. Tumeenda Internal Affairs, hiyo ni two. Tumeenda kwa Busman, hiyo ni ingine. Tumeripoti kwa Kavaro, hiyo ni kwa Kaparo Cohesion of, kwa sababu ya amani tu, hiyo ni ingine. Sasa kusema amani, sasa ile tunasikia wanasema amani. Hakuna amani tunapata. Sasa ile watu wanapigwa na marisasi kwa mashamba yao, wanaokewa na CID. Ni hiyo nini sasa amani iko wapi? Saa ile mtu ameamkia asubuhi bibi anakufa, ni hiyo nini? Saa ile mtu mtoto amesika kwa kaburi, alafu nyumba inajengwa juu ya kaburi, amani gani iko hapo? Amani ni mimi na wewe tunaweka amani na Mungu anasimama. Na ile kitu ningeomba Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunakupenda sana na tulitoka vizuri sana kukuchagua rais wetu. Na wewe rais unasema tukisikia maneno ya ufisadi tuongee. Isiolo kuna ufisadi sana ya mashamba, sio ingine, mashamba grabbing high high high, maneno ya mashamba. Unasikia mtu ametoka huko juu anakutoa kwa shamba yako. Uhuru tunakuomba tu sio kitabu title deed kuja imulikwa hii maneno sana, kwa sababu mashamba haki tutauawa kwa sababu ya mashamba. Na ni haki yetu. Na tunalia kwa sababu tunaogopa hii title deed inakuja. Na sisi tuna hata title deed tunataka, lakini sasa itakuja namna gani? Tumeona tumetoka kwetu ya mashamba, itakuja namna gani? Hatuamini title deed ya Kuti kwa sababu yeye alikuwa na kuna kitu ajui hapa, anakimbia title deed na mashamba imeenda na watu wametolewa kwao. Na sisi vile mnatuona tuko watu wengi sana, tuko vile ni vile tukisema tuko watu wengi sana, lakini kwa sababu serikali ya kaunti haitusikisi, tunalilia serikali ya juu. Wewe Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunakupenda sana, unatutendea haki yetu, na kweli unang'ang'ana na kupiga na ufisadi, na tunakuomba kwa sababu hata ukituachia tu legacy ya ufisadi tutashukuru sana. Tunaomba Matiang'i aingilie katikati ya Isiolo. Nuru Haji alikuwa hapa na akamulika na wakachukua data 2013, 20, tarehe 13 2019 December alikuwa hapa Nuru Haji na akachukua data hiyo, data ichunguzwe vizuri sana. Tunaomba serikali yote ya juu kitabu title deed ikuje Isiolo iangaliwe na macho yote, kona yote iangalie Isiolo. Na tuko na hofu, hata hatulali, tunalala tukiamuka, hata asubuhi nasikia shamba imeenda, shamba imeenda, hatulali hata hatukuli vizuri kwa sababu ya mashamba. Saa hii sisi wengine watoto wako nyumbani kwa sababu ya hii makesi tumekewa. Unajua kesi ni pesa. Watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu tuende tupeleke pesa makotini. Hii makesi tunaangalia imulikwa vizuri sana. Na mimi kama ningeshukuru sana upande ya CID imefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kama sio CID tungekuwa tumeuawa. Kila siku tunakimbia kwa CID tulindeni. Kila siku tulindeni. Kwa hivyo wale wanaongea kinyume na CID ni wale wa Girabas. Kwa sababu hiyo department inasaidia kabisa. Ni ukweli ama si?
Mimi naitwa Zainab Ibrahim, mimi ni mkaaji wa hapa Kulamani, lakini natoka Mwangaza. Niko na shida kubwa sana sisi especially watu wa Mwangaza. Mimi yangu iliathiriwa na mwenye kuchukua shamba yangu ameweka perimeter wall, ambaye ni mtu jirani ambaye amekuja akauzia semeji yake shamba yake pamoja na yetu yote. Sisi watu wa Mwangaza tuko na kesi kotini na sisi ni wenyeji wa Mwangaza. Kutokea 1976 mamangu analima hapo, ilikuwa bush, ilikuwa kwa community land na tunajuana. Lakini kutoka hapo sisi tulitupiwa ballot, ballot ikatunyang'anya. Bado sisi tuko kotini, tunaona sasa kuna grabbers wako huko. Tumenyanyaswa sana. Hatujui mbele wala nyuma ya hii maneno. Manake kila mmoja akikuja, hiyo ndio imekuwa field ya nini? Ya politician. Akitaka tu kura anajitupa Mwangaza. Hawa ndio wako na right, hawa ndio wamepatiwa mashamba yetu, sisi tuko nje wenye mashamba. Hatujui tutafanyaje, hamna mtu anatusikiza. Tumeenda kila pahali, si Land Commission, si wapi, I care, IPOA, everywhere. Hakuna pahali tujakanyaga. Kesi hapa hivi, hapa hivi. Sisi ndio watu wa kuleta Land Commission Isiolo. Sisi ndio tumeleta Ombudsman. Sisi ndio tumeleta hao watu wote anti corruption. Tulikuwa tukienda juu kutoka the year 2013 mpaka hadi leo. Sisi tuko njiani tu. Kitu ambayo imetushangaza, pali kuna court order ambaye unaambiwa itapimwa na wapatiwe title deed. Na ule anaenda kupatiwa title deed, yeye si mwenye shamba, ni wa kukuja. Na hata ikizidi si mwenyeji wa Isiolo, ni kuja alikuja. Sisi tunauliza serikali ya Isiolo, wenyeji wao wako wapi, wananchi wao? Ni nani atatuhudumia sisi kama sisi wenye nchi tunanyanyaswa? Sisi ni wazuri, saa ile tu kura inakuja. Kutoka kura ikiisha hatujulikani. Kuna watu wameuawa, kuna watu wameumizwa, kuna wamama saa hii hawajui pale ya kupeleka watoto wao, shamba yao imechukuliwa. Na ukiona ni mabonyenye, na hao mabonyenye wako na connection.
Sasa si tunashindwa, sisi si wa Kenya. If we are not citizen, tuambiwe, tujue tu wapi tutapelekwa, tubebe tupeleke kule sisi tuko to, we belong to. That is the place we want to go. Because it seems that Isiolo is not our place. Na sisi ni wenyeji kuzaliwa, tunajuana. Hakuna mtu amjui mwingine hapa. Sasa tunaomba, ndio tumewaita nyinyi, ndio macho yetu. Ndio mnaweza peperusha hii maneno, acha dunia mzima ione. Si tuko hata kwenda kusema kwa BBC ama CNN, wacha the whole world, let them know. Because we are suffering. And nobody is listening to us. We are in pain. I'm fighting the second generation because my mom, she died because of this story. She had high blood pressure, she died. Now it is me. It seems that even my child will fight this. Then where are we heading to? Yangu ni hiyo machache, nataka kuuliza Bwana Kuti, ni wapi unatusukuma?
Yes.
Tunataka kujua ni wapi utupeleke huko unatutake kutupeleka, maanake ushatuchukulia kila kitu, ni nini ingine unataka?
Kwa majina naitwa James Muriungi, mimi ni mkaaji wa Tororoba, whereby hiyo shamba niliweza kuipata 1997. Since 1997 hakukuwa na shida mpaka the year 2000. Wakasema wacha watu wote waweze kuandikwa ili waweze kuingia katika kompyuta. Hapo ndipo palipotokea kisanga. Kulitokea wasee ambao walikuwa wanashirikiana na clerk wa county council, na walikuwa karibu sana kwa ajili hiyo shamba langu waliweza kuligawa. Wakaligawa katika vipengele vinne. Na mimi nilikuwa nimelipia receipts hapo awali, nilikuwa nimekatia shamba langu ilikuwa 100 by 200. Nikakatia mama nusu kwa ajili hata akina mama ni lazima wawe na rights zao. They have their rights. Nikamkatia mama shamba, accidentally mtoto wetu akafa na hatukuwa na pahali pengine pa kuweza kumzika, tukamlaza pale. Hii ni picha ya hiyo na permit ya mazishi. Sisi tukaendelea kulima na kukaa na kulikuwa kwetu nyumbani. Lakini wakati huo the year 2000 wale wazee walikuja wakaanza kugawagawa ile shamba yetu na kupatia askari. Likapatiwa askari ambaye alikuwa mlinzi wa personal bodyguard wa governor, Governor Doyo, ambaye aliweza kuingia katika ile shamba na akaniambia, wewe ukidhubutu kukanyanga hapa mimi nitakushuti na kuna pahali utanipeleka, mimi sio raia kama wewe. Nikaenda Bushman, nikaenda IPOA, na nilipokuja nikaambiwa niandikiwe barua na yule ako Ardhi House. Alikuja akanisungusha akaniambia mimi sina ofisi. Mimi nashangaa, nimeenda ofisi moja moja, ofisi 12 zile ziko nje ya Isiolo, na hakuna ofisi imetusaidia human rights, sijui haki ya jamii, wapi wapi. Tumeenda tumeenda na hakuna pahali tumeweza kusaidika. Kwa hivyo it depends. Wale watu wameingia katika ile shamba, katika ile kaburi ya mtoto wamejenga nyumba kama hii, na kwote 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 kumejaa. Ploti ambayo nilikuwa ya pekee nilikuwa nimebaki nayo, nao ilipatiwana last year. Watu wa Ardhi House survey walipeleka mtu wakampatia na wakampimia pale, na kanyumba kangu kakang'olewa kakatupwa. Na huyo mtu namuuliza namna gani, akaniambia wewe enda uangie Ardhi House. Nikienda Ardhi House, huyo mtu akaniambia, tukaangalia kwenye map, nikamwambia kanyumba kangu ndiko haka kwenye satellite. Akaniambia wacha tuwe realistic, huyu mtu namba yake iko hapa. Nikamwambia huyu mtu ajulikani na jirani wala mimi simjui. Jirani yangu hawajui. What they are doing, vile wao wamesema they are turning over. Ukikuja wamechange map, wameleta namba zingine. Kwa hivyo mimi ninashangaa. Mkisema title deed, kwangu tayari kuko na watu. They are settled mpaka kwa kaburi. Kwa hivyo sasa title deed ni automatic kwao. Mimi naomba tuweze kushughulikiwa. Na naomba serikali ya nje iweze kutusaidia, sio serikali ya county. Haitatusaidia kwa ajili ndio wametudhulumu, ndio wenye kufanya hii maneno yote, na ndio wenye hata wakati tulipoenda parliament walikuja hapa.